Sisi ni Wakristo, sisi wachungaji hatuna chama, wote ni wa kwetu. Lakini nilitaka kutoa mwito waondoe, kama hawawezi kupunguza ni nafuu mambo ya rushwa kwenye chaguzi zetu. Tumefika mahali pa hatari. Siku hizi hupati bila wajumbe, na wajumbe hawa au watu hawa sasa imeingia hata makanisani. Hata kanisani wakichagua wajumbe wapo tu baba, kweli. Na mnagawa kanisa, mnaliumiza kanisa, tunalitesa kanisa. Watu wana maumivu ile kwa imeimba kweli, wanatabasamu, lakini huko ndani kumejaa. Kama ada ya mtu umekula, ataishije? Kama umetafuna ile kidogo alionayo, atafanyaje? Na siku zote hana shida. Lakini ukishaitwa mjumbe, hata kamati za shule, unashangaa mtu akiitwa mjumbe anaanza tu kudai cha kupewa siku hiyo. Lakini hata kama ni mwanabodi anataka tu. Na akiona hawa wa rangi nyeupe, basi balaa imekuja, hela iko hapa. Na kwa hiyo bodi utasulubiwa, weka akana huyu mzee. Maana watasema wewe ndio unakula hela ya wazungu. Watanzania wako hivyo. Jamani, kwa wazungu hamna hela. Hela inatafutwa. Hela iko kwa Mungu. Kwa hiyo ukiona mzungu usio unaona hela, ona mtu. Ona mtu kama wewe. Ninyi wajumbe, tafadhalini usikubali jamani. Usinunuliwe. Usile hela ya aibu. Utakuja kuweka katika viti vya nchi yetu, kuanzia kitongoji, kuanzia wilaya, kata, utaweka diwani, kumbe ni mbwa mwitu. Akikupa leo, akiingia kesho, una barabara atajenga na nini? Na hela ulishakula. Utaongeaje na ulitafuna hela yako? Hela yenyewe kakopa mwenzako. Wahurumieni hawa watu.
Kwa nimepata fursa hii basi ya kuzungumza nanyi hasa kipindi hiki baada ya shukrani hizo ni kuendelea kuwaomba waumini tutumie fursa yetu vizuri na madhabahu zetu, tuendelee kuiombea nchi yetu amani na utulivu. Tuko kwenye kipindi cha uchaguzi ambapo baadhi ya waumini wetu nao ni walitia nia. Sasa wananchi wote wataenda kutumia fursa hiyo ya kidemokrasia kupiga kura mwishoni mwa mwezi wa 10. Kwa hiyo tuna kila moja ya majukumu yetu ni kuiombea nchi yetu iwe amani na utulivu kipindi hichi, ili shughuli ya uchaguzi na baada ya uchaguzi tuendelee na majukumu yetu ya kutafuta maisha kama kawaida. Niliombe kanisa pamoja na shughuli kubwa ya leo ya kutoa baraka kwa viongozi wake, basi tujikite kudumisha umoja na amani sisi wenyewe ndani ya kanisa. Nyumba ya Mungu sio sehemu ya migogoro. Na toka nimekuja Mbeya naweza kukiri kwamba sijawahi kupata tatizo kutoka kwenye kanisa hili. Kwa hiyo naamini tuendelee kuwa mfano mzuri kwa makanisa mengine, kuonyesha kwamba nyumba hii ndio ya kutoa faraja, ndio ya kutoa amani, siyo sehemu ya migogoro. Haleluya. Na wale viongozi watakao, mnaona mmetumia neno mbaraka, watakaopata mbaraka basi tuwatakie kila laheri na tuendelee kuwaombea sana.
Kwa moyo wa dhati tuko pamoja nawe, tunakuombea katika majukumu yako kwamba Mwenyezi Mungu akuongoze ili kutunza na kuhifadhi amani katika mkoa wetu na utulivu. Lakini kama ulivyotushuhudia ya kwamba tunahitaji umoja na mshikamano. Kwa hiyo wewe ukiwa kiongozi wetu, basi tunakuunga mkono kwamba tutadumisha hiyo amani.